Yeah, of course, nimeshinda. Lazima unipe pongezi. Yeah.
Tathmini yako katika mchezo wa leo unaweza ukaizungumziaje?
Mimi sio mchezo wa leo tu. Labda tu mimi niseme Yanga kwa sasa hivi tunatakiwa tujishauri. Kwa nini inapofika raundi ya kwanza ya msimu Yanga inakuwa ya moto, Yanga inashinda vizuri, kila mwana Yanga anafurahia. Lakini inapokuja raundi ya pili Yanga inapotea. Nikukumbushe, nikurudishe nyuma kidogo. Msimu uliopita Yanga ilikuwa na raundi ya kwanza tulikuwa na maono na tuishaona kabisa kwamba, na wengine walikuwa wameanza kutengeneza hadi jezi za kuchukua ubingwa. Lakini raundi ya pili ilipoingia tulipata sare 8 mfululizo na zikaja zikatuondoa kabisa kwenye future. Kwa hiyo baada ya hizo sare 8 mfululizo, baada ya zenyewe kutuondoa kwenye future, tukapotea na mwisho wa siku ndugu zetu wakaja wakawa mabingwa. Ukiangalia msimu huu ambapo raundi ya kwanza tumeenda on fire sana, lakini imekuja kuwa kufika raundi ya pili moto umekatika. Sasa unaweza ukajiuliza kuna nini kinachoendelea? Lakini kivyangu vyangu mimi nahisi kwamba ndani ya Yanga kuna watu ambao wanatoa energy ndani ya Yanga wanaipeleka upande wa pili, wanatoa sumu upande wa pili wanaileta Yanga. Mimi kivyangu vyangu, lakini kwa hiyo sio, yani kuna watu, sio Yanga hii tunayoijua bwana.
Pengine kuna viongozi ambao mamluki.
Unaona mpira wanaocheza Simba sasa hivi ndio mpira wa Yanga. Kumbuka Yanga ya 2013, 2012, 2013, 2014, 2015 upepo kakata. Mpaka leo Yanga imekuwa ni ya kustruggle. Umeelewa? Kwa hiyo tunahitaji kujiuliza kuna nini? Kuna nini chini ya carpet? Sio kwamba labda tunaongea tu kwa sababu kwamba labda tuna Yanga hatupati matokeo mazuri yanayoridhisha, lakini tunatakiwa tujitafakari, tuangalie mbele kuna nini kinachoendelea. So ukija kuangalia na kauli kwamba zile tunachukua back to back miaka 10, lazima ufungue macho ushtuke kidogo, ujiulize kwa nini nakuwa hivi, alafu mwisho wa siku ukiangalia mbele lazima utaona uozo fulani. Umeelewa? Yeah.
Mimi nataka uzungumzie kiwango cha mchezaji Nchimbi leo katika mechi ya leo.
Brother, mimi sijawa tayari, yani sipo tayari kuzungumzia kiwango cha mchezaji yeyote kwa sababu mapambano bado yanaendelea. Ngoja msimu kiisha, tukishajua bingwa ni nani nitazungumza fulani ambaye fulani kama hautufai nitasema fulani hatufai, lakini kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia kiwango kwamba fulani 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 hivi na hivi na hivi. Hapana, mimi tu nipo tayari kwa kuendelea kuwasapoti wachezaji na viongozi pia, ili mradi kuhakikisha vita inaendelea mpaka mwisho, mpaka kieleweke. Umeelewa? Yeah.
Leo umetoka sare na timu ndogo sana, timu ya ligi daraja la kwanza, na ikiwa mnaenda kucheza na mikoani na Coastal Union na Polisi Tanzania.
Walikuwa wanacheza wanaume na wanawake au walikuwa wanaume watupu? Usiseme timu ndogo brother. Ndani ya dakika 90 hakunaga timu ndogo. Si tunaona hata Ulaya timu kubwa kubwa zinafungwa na timu ndogo bwana. Usiite timu yoyote.
Sasa mnaenda mikoani, kuna mechi na Coastal Union na Polisi Tanzania. Unaizungumziaje ukizingatia na kiwango hichi?
Ndio maana nilisema kwamba vita ni vita mra. Tutapigana mpaka kuhakikisha kinaeleweka. Umeelewa? Hatutakata tamaa. Kuna vitu tunaviona ndani haviendi sawa, lakini mimi niseme tu kwamba hatutavunjika moyo, tunaendelea na mapambano mpaka dakika ile ya mwisho kabisa ya msimu huu ndo tutajua. Umeelewa?
Kwa kifupi zungumzia tukio la Karinyo kupewa kadi nyekundu pale uwanjani.
Sitaki kuzungumzia. Yeah, sitaki kuzungumzia hilo tukio kwa sababu yani kiujumla tu tuachane nalo. Uniwie radhi lipite liende. Tutajua mbele kwa mbele.
Bwana akili fresh bwana.
Kiugumu tuseme kiufupi, nyie kama mashabiki kwa timu ya leo ilivyocheza, jinsi ameonaje timu yenu?
Kwanza niseme alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi wa bao moja na limetuvusha katika hatua inayofuatia, na ndio ilikuwa malengo ya Yanga kwamba tuvuke hatua inayofuatia ya mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup, si ndio? Kwa hiyo niseme tu hiki ndio kilikuwa kikubwa zaidi. Huo ushindi wa magoli 4, 8, 6 ilikuwa ni ziada tu, lakini unapokutana mpinzani wako Unaangalia na mwenyewe unampa na heshima. Yani haiwezekani wewe unapokuwa unakutana na mpinzani wako hata kama ni mdogo kiasi gani, basi usimuoneshe ni mdogo aina gani, na ujue hao wachezaji wa timu ndogo wanakuja kukamia hizi mechi za timu kubwa. Sisi Yanga ni timu kubwa na leo tupo kileleni, ndio maana unaona watu wamejishika hivi wana baridi, kwa sababu kileleni kuna baridi. Tupo kileleni, tumepata na baridi. Tumeshachukua kombe moja la Mapinduzi, tupo tunaenda kwenye ligi kuu, tunaenda kwenye FA. Kwa hiyo sasa hivi sisi ni mwendo wa kushindana, tunaangalia timu gani tuifunge. Kwa tunatoa dozi kutokana na hali ya mgonjwa. Mgonjwa akija anaumwa sana anapewa dozi ya kutosha. Akija mgonjwa anaumwa afadhali, tunampa dozi ya afadhali kama alivyokuja. Kwa hiyo hiki sisi tunashukuru mpaka sasa hivi tumefuzu, tunakwenda hatua nyingine, tunasubiri mpinzani wetu nani, basi tutajipanga kutokana na hilo, tunaelekea mechi Tanga. Hilo ndio plani yetu sasa hivi.
Pengine kwa upande wa marefa, labda kwa hali ya mchezo wa leo unaweza ukazungumzaje kwa upande wa marefa?
Mimi nasema tu kifupi, marefa wa Kitanzania bado sana kwenye kuchezesha mpira. Ndio maana hata mfano mdogo hauoni hata wakiitwa kwenye ligi zozote huko kwenda kushiriki nini kafu hawaiti nani hawaiti. Kwa hiyo ina maana uone ndio kabisa tu udhaifu wa marefa wetu. Refa wetu anakuja uwanjani akiwa tayari na maelekezo, anajua afanye nini kwenye mechi hii, anajua nani atashinda mechi hii. Hata ukimuuliza wewe ukiwa na ndugu yako refa leo ukamwambia bana baba au kaka, leo nakwenda kucheza mechi ya Yanga na nani au Simba na nani au Mtibwa na nani, unasemaje matokeo? Atakwambia kabisa bana, leo tuna maelekezo ya kuchezesha mechi hii itoke draw, na hicho kinaenda kutokea hapo kwenye mechi. Kwa hiyo mimi niseme tu ndio maana hawapati nafasi zozote. Simlaumu refari wa mchezo huu, silaumu maamuzi aliyofanya kutoa red card kwa Carlinhos, kwa sababu sijaangalia picha ya marejeo kuonesha Carlinhos alikuwa na anatakiwa ahukumiwe au asihukumiwe. Kwa hiyo hili mimi nasema naachia, tutakwenda kuangalia picha ya marejeo nyumbani, tutaona bana, na baada ya hapo tutatoa sauti zetu. Kama Carlinhos atakuwa amekosea, tutatoa sauti kwa Carlinhos kumwambia ametoka mbali kuja kucheza Yanga, Yanga ina malengo, Yanga ina taratibu zake. Kama atakuwa ameonewa, pia tutatoa kauli zetu, japo tunajua haziwezi kusikilizwa kwa sababu tayari wenye mpira, baba wenye mpira ameshaamua hikyo ndio kitokee, hatuna namna sisi.
Baada ya Carlinhos kutolewa nje, baada ya kumaliza tu geti la kuingia ndani, alionyesha ishara ya vidole ambayo inaonekana kama sio. Hii tukio unaweza kuzungumziaje?
Mimi niseme kitu kimoja. Vidole vilikuwa vinamaanisha nini na alikuwa anaonyeshwa nani? Lazima tuoji nani alikuwa anastahili, kwa sababu haiwezekani wewe mchezaji ujue mtu yote hata kama umetoka kukimbia umefanya mazoezi, asilimia kubwa watu wanakuja hapa tayari mipira umecheza, hata ya socks umecheza. Unapocheza mpira tayari damu inapokuwa imechemka unakuwa na mawazo mengine tofauti. Unaweza kufanya jambo kwa hisi kama ni sahihi, baadaye kumbe ikawa sio sahihi. Kwa hiyo mimi niseme Carlinhos, na sio kuonesha tu kidole. Sawa? Kama kuna watu yani kama kuna watu ambao walionyesha kumziaki, ilikuwa takiwa sio kuonesha na kuwachoma, kuwa hawachome pia kidole chenyewe, kwa sababu wamekitaka. Haiwezekani mchezaji anatoka nje, jua limemchoma hapo nje, sawa, anaingia ndani, ana kadi nyekundu, ana hasira, timu yake bado hajafanyia chochote alichokuwa anakitarajia, alafu wewe unafika pale nje unakutana naye wewe mlinzi, kwa sababu pale nje pale chini kuna walinzi pale. Kwa hiyo wale walinzi unajua kitu gani anachomuonesha. Kwa hiyo alikuwa sio kuonesha kidole tu, na kuwachoma pia itakiwa wachome. Kwa hiyo mimi niseme tu hicho alichokifanya Carlinhos, kama kweli alifanya kosa ndani ya uwanja na akuonewa, na hapo nje kidole sijakiona, ila kama na hapo nje alionyesha kidole, lazima tumuulize alikuwa anamaanisha nini, kidole chake alikuwa anamaanisha nini? Kwa sababu wenzetu, unajua sisi hao wenzetu ni Wareno. Ina maana kinaweza kidole cha kati kina maana nyingine tofauti. Ila sisi wabongo, angalia mchezo wa Ulaya, wenzetu wanashika matakoni wanapongeza, mtu ashika matakoni anapongezwa. Lakini sasa sisi huku leo ukimshika mtu matakoni hapo unampongeza ni tatizo. Kwa hiyo hicho kidole kinaweza kuonyesha kama kuwapongeze, maana niko pamoja na nyinyi. Umeona? Hicho ni kileno. Kwa hiyo hilo mimi niseme tu. Kwa hiyo niombe jamani, tufuatilie, tumte Carlinhos, tumuulize. Bwana Carlinhos, utoka nje, ulipaka nyekundu halali? Angalia video hii hapo, kwana ulifanya tukio ambalo ulikuwa unastahili kadi nyekundu. Sawa. Ulipotoka nje, hichi kidole ulifanya ulimaanisha nini? Atuambie, hicho ni kileno. Ndugu zangu jamani, waandishi jamani, tuingie kileno kidogo tusome.
Bwana bro vipi?
Poa, inakuwaje ise?
Poa. Kama kawaida. Sasa bwana, mnatoka sasa mnaelekea kwenye mechi za ligi na Coastal Union na Polisi Tanzania.
Kama kawa.
Kwa kiwango hichi ambacho kimeonyeshwa leo, nazungumzaje mechi hizo ambazo mtatoka?
Mimi nafikiri zitakuwa mechi ngumu sana, maana lazima tuongee kisoka kwamba zitakuwa mechi ngumu, lakini sisi falsafa yetu itakuwa ni ile ile, kwa sababu tuna falsafa yetu, mkumbuke, hatujasahau kwamba hapa sisi ni lazima tukashinde tu, na waamuzi ambao watakiuka watafuata maelekezo waliotumwa, sisi tutadili nao wenyewe kama mashabiki. Hatuogopi, tunasema hadharani kabisa. Kwa hiyo waamuzi wafuate sheria. Mimi naamini kama waamuzi wakitulia kwenye sheria zile 17 za mpira, sisi Yanga lazima tushinde. Kwa sababu mimi naamini kabisa kwenye mashindano ya nchi hii hakuna timu ya kuifunga Yanga. Mpaka sasa hivi naongea hivyo nina uhakika, kwa sababu kweli sijafungwa. Mimi kufungwa kwangu ni suluhu, na suluhu zenyewe Wanalazimishwa, watu wanalazimisha mimi ni suluhu. Kwa hiyo nasemaje? Sisi Yanga dhamira yetu ni ile ile, tutakwenda Tanga tutamshona Coastal Union, tukitoka pale tutakwenda Moshi, tutakwenda kumshona Polisi, tutarudi hapa na pointi 6. Si unanielewa eh? Lakini onyo langu mimi ni kwa wale waamuzi, tunatoa agizo kwamba wafuate zile sheria 17 za soka kama alivyofuatisha sheria hizo mchezaji alichezesha mechi ya Yanga na Mtibwa Sugar. Umeona, wachezeshe vile ili tufike mbali kisoka. Na sisi Yanga tunasema kwa timu yetu tutamfunga yoyote. Nyinyi msiangalie labda idadi ya magoli, magoli 6, magoli 7, si hatuchanganywi. Dhamira yetu sisi toka mwanzo wa msimu ilikuwa ni tulikubaliana kwamba tutachukua makombe yote. Tunaanza na Mapinduzi Cup, tutakuja FA, tutakuja kombe la ligi kuu. Na tumeonesha dhamira hiyo mpaka sasa hivi tunaongoza ligi kuu, mpaka sasa hivi tushaliweka ndani kombe la Mapinduzi. Na tunasemaje, makombe yote tutakayochukua tutapitisha pale Msimbazi kama tulivyolipitisha kombe la Mapinduzi. Hilo ndo nawapa taarifa, lakini marefari wajirekebishe. Sisi tuko vizuri wana Yanga, naweza nikasema.
Tuje kwa upande wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo inaendelea hivi sasa hivi, kwa muda huu umesimama kidogo. Mnaongoza ligi lakini watani wenu Simba Sports Club wanawanyatia nyatia kidogo. Mmebakiza pointi chache sana kuweza kuwafikia. Vipi kwa upande wenu wa timu yenu, mnaiamini vipi kwamba itatetea, itaendelea kusimama pale kileleni mpaka mwisho wa ligi?
Kitu kinachoniaminisha mimi mpaka naongea hivyo, tunaanza ligi tu Yanga tuisuluhu na Tanzania Prison, lakini Simba hao unaosema watani wangu walishinda. Yeye ndo alikuwa mbele yetu, sisi tulikuwa nyuma. Tulimpita tukumpita. Tumempita sisi tukawa mbele. Kwa hiyo tunasemaje, yeye hata kama akitukuta hizi point, naamini kabisa kwanza atukuti, kwa sababu timu ya Simba haina uwezo wa kushinda kihalali. Timu ya Simba wakiwa na makando kando ndo wanashinda. Waamuzi sasa hivi washajua kwamba kuna watu tunaowaboa, tukiwabeba watu fulani afu watu fulani tukiwachezesha kwa kuwaonea. Kwa hiyo nafikiri wamejirekebisha, na Simba asipobebwa aendi. Mimi naamini katika viporo vilivyobaki navyo ashindi, atashinda mechi moja lakini mbili atatoa suluhu. Atabaki pale pale alipokuwa, kwa sababu Simba ni sawa na baskeli ya kunolea visu, inapiga makelele mengi lakini iko pale pale. Atembei yule aje nilikokuwa mimi, kuna baridi sana, hawezi kufika. Kwa umri wa wachezaji wao wakina Kagere, wakina Onyango wale wanafikaje kule juu na baridi yote, anakufa.
Wapo wanaongoza msimamo wa ligi ya mabingwa Afrika.
Msimamo wa ligi ya mabingwa Afrika nafikiri wanaongoza kwa sababu, sio kama wanaongoza, wanaongoza kwa sababu timu nyingi zimeathirika na janga lililotokeza, kila mtu anajua la corona.
Simba ndio inaongoza wapinzani wako.
Timu zimepunguza budget. Timu kama ilikuwa na budget ya bilioni 2 imepunguza mpaka bilioni 1. Kwa hiyo nasemaje, wao wamepata advantage hiyo, wanakwenda kucheza ugenini ambapo timu wanazocheza nazo hazina mashabiki. Umeona, yeye akija kwake kama kawaida. Umeona, hiyo ndo advantage. Hata Yanga tungekuwa tumeingia, nafikiri tungekuwa tunaongoza kwenye ligi ambayo tungecheza, kama ni shirikisho au tungecheza klabu bingwa barani Afrika.
Asante sana.
Yes, yes.
Bwana safi, tuko
Kama
Kama kawa.
fresh, tuko bomba.
Bwana, ongeleni kwanza kwa kwenda hatua nyingine inayofuata.
Yani aliyekula, ngoja kwanza jeshi. Subiri jeshi juu.
Yes, yes.
Yani
Wanasema ndio wakanena.
wahenga waliwaza, wakanena, ikakubalika na kama hawezi kufutika.
Ndio. Yeah, yes.
Aliyekula kala japo kaonja.
Gala, yes. Yes.
Goli moja, lakini tumeenda hatua muhimu.
Safi 16 bora hiyo. Usisahau.
Tunashukuru kwa hilo. Ila jambo ambalo lingine ambalo tunakuja sisi kulizungumzia sisi kama mashabiki ni kwamba kweli asilimia kubwa ushindi tumeupokea ndio, lakini hatujaridhika na ushindi.
Ndio, ndio, ndio. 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 Kwa kigoli kimoko cha matuta.
Kigoli kimoko kutokana na timu tunayocheza nayo, au vipi?
Oh.
Kwa sababu sisi Young Africans jinsi brand yetu ilivyo kubwa na watoto hao sijui ndio wako sijui Ken God.
Ndio. Ndio. K sijui K God sijui. Ken God yeye.
Unaona leo hii tunakuja kutoka nao, ina maana tusingepata penati ile tungeenda matuta.
Matuta.
Sasa wengi mashabiki wengi lawama zinaenda kwa uongozi labda wa klabu. Ila mimi naweza niwaambie jambo. Viongozi sawa wana mambo mengi. Je, sisi kama mashabiki tunafanya nini? Viongozi hili swala wanaliona, kama imeshindikana watuambie, hata sisi mashabiki sisi wenyewe tupambane, tukae kifamilia, tujue tunafanyaje. Sisi kuniambia kwamba sisi tuna wachezaji wabovu, hakuna. Sisi wachezaji wetu ni wazuri.
Wazuri kweli.
Angalia wanapokuwa wanacheza nyuma, ila tunapoanza movement za kwenda kufunga goli, mara wewe mtu mpira huu hapa, unaona, sogea uone, anakuja kitako kupiga shuti.
Mbele hamna kitu. Kampa golikipa mwenyewe.
Unamaanisha kuna mambo gani?
Kwa hiyo namaanisha
Kuna ushirikina hapa?
Mimi nakwambiaje, katika viumbe vilivyoumbika binadamu kaumbwa kuliko vyote. So mimi nadhani sio mpaka nianze sijui nisemeje, kuna mambo mengine labda glucose. Kwa hiyo sisi tunaweza kukaa sisi mashabiki. Je, hawa wachezaji wetu ili wapate nguvu hapa, mbona kuna namna inatakiwa wachezaji labda wanataka wafanyiwe maombi. Sio tunakaa kifamilia, jamani maombi sasa, maombi yetu inatakiwa kafanyike sehemu fulani. Tunakusanyana, jamani kuna nauli, tunaenda kwa ajili ya kuwafanyia maombi wachezaji wetu ili tupate kile tunachokitaka sisi. Goli moja si goli, goli moja ni goli, lakini kulingana na timu unayocheza nayo. Goli moja kama ningempiga yule Simbris yule pepe pepe hapo sawa. Goli moja kama ningempiga Azam sawa, lakini sio kwa hawa, unaona.
Mara ya mwisho Nchimbi kufunga unakumbuka ilikuwa ni lini?
Bwana, mimi ukiniambia habari za Nchimbi kufunga ni lini, hayo mimi sihataki. Kikubwa zaidi hapa tunachokizungumzia zaidi, kama ndugu yangu anavyokuambia, mtu anaingia mpaka eneo la box. Sawa. Ndani sehemu tayari ushamalizana kila kitu. Yaani kama ni mwanamke ushatoa posa kila kitu. Ushaenda sehemu za kwenda kumuoa kule tayari mmepangana ile harusi. Bibi harusi yani umeshafika kabisa, umekabidhiwa hivi, umekaa na hivi. Baada ya huyu sio mkeo. Huyo sio mtu ambaye unataka kumuoa.
Kwa hiyo unadhani wachezaji wa Yanga wamekutwa na kitu gani labda?
Yes, umeuliza swali zuri sana. Mimi nimesemaje ndugu mtangazaji, nikwambie kitu. Mimi na uhakika asilimia, wewe hata kama umesoma katika uandishi wako, lakini unapotafuta sekta ya kazi, sawa, itafika hatua utatafuta tafuta kipindi.
Kuwasifia, ongeeni point.
Nakuja. Yes. Itafika kipindi wewe umejiona?
Wewe usiondoke.
Umejiona hapo ulipo? Wewe utafuatwa, utaambiwaje? Mama yako mzazi, nisikilize, achana yule. Mama yako mzazi au baba yako atakufuata akwambia, mwanangu, sawa wewe kwenye kazi umeitwa, mbona ueleweki hivi na hivi? Bwana ongeza nguvu. Nguvu inaongezaje? Unaenda sehemu.
Ndio.
Unaenda sehemu unajiongeza nguvu. Sawa? Kwa hiyo sisi wachezaji wetu asilimia, mimi nachokwambia kiukweli kwamba hata wenzetu wale Simba wa pembezoni, unaona Simba anacheza mpira lakini sio wacheze wao. Sawa? Kuna nguvu zingine zinaongezwa. Nguvu zinaongezwa vipi? Mpira ni kamati. Kamati je inaanzia vipi? Kamati inaanzia nje. Sawa, unapoingia ndani wewe matokeo tayari unaangalia, kuna matokeo ya kushinda, kuna sometimes kuna suluhu, kuna fanyaje. Lakini je, ile suluhu nitakayopata, je matokeo yangu nimeona vipi? Kwa hiyo mimi nachokwambia kwamba sisi, kwa upande wangu mimi nachosema kwamba upande wetu sisi kwamba kamati haijakaa vizuri. Haiwezekani sisi Yanga kila siku hapa tunafika hapa tunashinda goli moja moja, sawa, au tuna suluhu tuna suluhu 3-3 au tuna suluhu bila kufungana. Hii sio Yanga. Yanga imesajili wachezaji wazuri. Yanga imesajili wachezaji wa brandi. Sawa, Yanga imesajili watoto kama kina Kisinda, sawa, kina Mukoko ambaye wachezaji tumevunja mikataba. Leo hii mtu anaingia hapo anapocheza mpira anaonekana hata miguu sometimes inakuwa kama nguvu haina. Kwa hiyo mimi nachoomba, naomba kwa upande wangu ninachokizungumza, inatakiwa kidogo tuwaangalie wachezaji. Twende tukawaoshe. Hata mwenyewe unaweza kuambia bwana kachukua maji baharini, ingia pale sema dua koga, kesho kesho unashangaa na pale unajikuta uko vizuri, unajikuta mwepesi. Kwa hiyo ndio hicho kinachohitajika kwa upande wangu mimi.
Unazungumziaje kadi ya Kalinyo?
Mimi sijaipenda kwa sababu kutokana ndio mipango. Na ndio maana unapocheza hata Yanga unapoona unapocheza hapa kuna timu karibuni mbili unacheza nao tatu. Sawa? Kuna ile wale zetu wale juu wenye ngazi yao, sijui najiita wale T sijui nini, kama gani kuna T afu utamaliza mwenyewe. Alafu kwa upande kuna Simba. Sawa, timu ya tatu ambayo unacheza nayo ile. Kwa mimi silishangaa hilo. Kwa Yanga inatakiwa sisi tuangalie sana mifumo ambaye refa tunapoingia naye tumwangalie sana, tujitahadhari vipi. Tusipende sana kunyosha mikono juu. Unapoona kucheza foul endelea naye. Sawa? Lakini unapokaa hivi kuna matokeo. Je, ile eneo uliofanyiwa foul kuna sehemu gani? Kuna sekta mbili. Kuna je eneo labda la eneo la boxi ambao unapofanya hivi unapoanguka chini mwenzako anaingia na movement ya mpira anakufunga afu baadaye unajilaumu. Kingine tuambie kwamba sisi kamati bado haipo vizuri, tujipange tuangalie. Hii kwa ushindi wa moja moja mimi sikuupenda. Hii inatuumiza, sisi tunaumia. Kuna watu sana tupiga simu, nyinyi msione sisi kama sakata tunabaka misizi, ndio tunasema chizi. Sisi watu wakubwa tunaongea nao. Kuna watu wakubwa mtu anakuwa maki vipi? Mtu anakupigia simu mzee mimi na midevu hii. Maki vipi bwana kuna moja mbili tatu, oh, ufanyeje? Sababu mimi msione sisi kama makatuni na nini. Kuna watu sekta ambao wakubwa wanatupigia sisi simu. Kwa hiyo tujipange tuangalie, bila hivyo itakuwa tofauti.
Asante sana Maki.
Upande wa timu yetu kama timu yetu, timu imecheza vibaya na ninashindwa kuelewa kwa sababu gani timu inacheza hivi. Yaani mimi nashindwa kuelewa. Sasa sijui kocha anakuwa haelewi yani kwamba mchezaji gani wa kuanza au mchezaji gani wa kutokea sabu, mimi nashindwa kuelewa. Nafikiri kabla Kalinyo hajatoka, nafikiri wewe mwenyewe umeona ule utatu uliokuwepo pale mbele kati ya Faridi, no, kati ya Niyonzima, Feitoto na Kalinyo.
Kuna kitu kilikuwa kinafanyaje? Kuna kitu kilikuwa kinaonekana. Sasa mimi nashindwa kuelewa kwa sababu mpira ni mchezo ambao kila mtu anaona. Sawa bwana? Mimi nashindwa kuelewa kocha analazimisha vitu ambavyo au labda uwezo wake sijui, mimi sijui, labda wanayanga wenzangu watanisaidia. Mimi naona kama labda kocha uwezo wake umefika nini? Umefika mwisho, nashindwa kuelewa kwa sababu kuna vitu vinaonekana anafanya makosa, yani katika sabu wachezaji wanafanya vitu, yani wachezaji yani hajui mchezaji gani aanze. Kwa sababu tunaona kabisa combination ya Niyonzima na Feitoto pamoja na Karinyo iko vizuri, lakini unakuta kila siku iendao kwa Mungu yeye anadili na mtu mmoja, yeye anadili na Fei, yeye anadili na Fei, yeye anadili na Fei. Sasa ule Fei naye binadamu atachoka, sawa. Kwa hiyo tunakwenda katika mechi ngumu hizo, umeona? Hebu ampange Niyonzima, ampe matokeo, umeelewa? Niyonzima binadamu hata kama ana mapungufu yake nje ya uwanja nini, lakini sisi hatupe uwanjani, sisi tunataka matokeo. Ndio kitu tunachokitaka. Hii Feitoto kila siku peke yake, ndio maana timu yetu kila siku tunakuwa tunalalamika, inakosa magoli, inakosa inakuwa haishambulii kwa sababu Feitoto kila mtu anamkamia Feitoto. Sisi viungo wachezeshaji hatuna. Kwanza Yanga kama Yanga tuna uhaba wa viungo wachezeshaji. Ndio unaona kama hivyo nani anajilipua, Kaseke anajilipua usiku na mchana, ili mradi timu ifanyaje? Niyonzima unaye katika timu, alafu una tatizo la viungo ushambuliaji. Kwa nini umpangi? No, yani hilo ndo kosa la tatizo la Yanga. Sisi kiasili hatuna namba 8 kabisa yule mchezeshaji, umeona kama Iniesta vile kama nani, umeona hatuna, lakini tunaye Niyonzima. Sasa kwa nini unashindwa kumchezesha? Chezesha pale watu wawili, waweke pale Niyonzima na Feitoto, uone mpira utakuwaje. Ndio kiungo tuliokuwa naye. Haya, dirisha sasa hivi hakuna dirisha, utamsajili nani sasa? Sasa unajaza washambuliaji mbele, kiungo mmoja. Nani atakayefunga kule? Huyo mshambuliaji atapewa na nani? Kwa hiyo ndio tatizo la Yanga kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi nachoomba viongozi wajaribu kuangalia kocha na management yake, wajaribu kuangalia unavyoipanga timu yao. Yaani nachoona mimi kocha wangu namkubali, yani namkubali, lakini naona kama anafeli yani sasa hivi, yani anafeli, yani hajui nani aanze, yani kama kashapata muhaho, unajua muhaho ule, yani hajui nani aanze, nani akae benchi. Hicho kitu kinakuwa kinatuumiza sisi mashabiki.
Hiyo unahisi inatokana ni kwa nini? Kwa sababu labda mashabiki wanatoa pressure sana kwa timu kwa sababu ya matokeo ambayo yanapatikana hapa, ndio maana inakuwa hivi, ama ni nini hasa?
Mimi sijui kiukweli, ni kocha mzoefu, lakini mimi yani mambo anayoyafanya inaonekana kama vile sio, yani sio mzoefu. Na hisi labda ni pressure imemjaa, yani nashindwa kuelewa kusema kweli. Kwa hiyo mimi naomba makocha wasaidizi, benchi la ufundi pale, hebu wajaribu kukaa naye kocha, wajaribu kuangalia. Hii raundi ya pili ni raundi ngumu. Yanga ina miaka kibao, karibuni miaka 4 hatujachukua ubingwa. Sasa kocha ajaribu kuangalia, sisi wana Yanga tunaumia, mashabiki tunaumia, sawa. Sasa kama atakuwa anaendelea na system hii kila siku, sisi tutakuwa tunafanyaje? Tutakuwa tunafeli manake. Kwa hiyo mimi naomba kocha ajiangalie. Then mimi mengine nataka kuzungumza kuhusu waamuzi. Waamuzi wajitathmini. Nilikuwa namuomba waziri anayemiliki nidhamu za michezo ajaribu kukaa na hii management ya waamuzi. Hebu akae aongee nao. Yaani kwani issue ni wana njaa ya hela? Kama watu hawana njaa ya hela basi wasichezeshe. Sawa bwana. Sio kama si kila siku tuna hiyo sambo la kulalamika waamuzi tu, waamuzi, yani maneno yao mpaka yanakera. Sawa. Umeona? Sisi tulilipe penalti, ila bali kama imetokea penalti mtu afanyaje? Mtu apewe. Ukiona mtu mpaka anashika, ujue kazidiwa. Na hao wamezidiwa ndio maana wanashika mpira. Wanashika mpira wako wao peke yao. Mpaka ile nyingine kaona kwa aibu afanyaje? Atoe penalti. Sawa bwana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachoomba viongozi wajaribu kukaa na kocha na katika swala la ufundi, na vile vile waziri wa michezo, nachokuomba waziri wangu ni mtu wa mchezo, hebu jaribu kukaa na kamati ya waamuzi kama ikiwezekana, hebu tumbua, kwa sababu kidogo tumeimisi ile kutumbua tumbua, watu waondoke waje wengine. Kama alivyokuwa akifanya Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani na mpaka sasa hivi anatumbua watu. Kwa hiyo watu kama wameshatengeneza mizizi yao pale, sawa, hebu watumbulie hata waamuzi hata 10 au wale viongozi wanaomiliki wale waamuzi, hao watacheza vizuri. Mbona mechi zingine za Simba wanacheza vizuri, kwa nini mechi zetu sio wanacheza vibaya? Ina maana kuna vitu. Ndio maana viongozi wetu wanakuwa wanashindwa kuongea, tunaongea sisi. Umeona? Sio shabiki tunashindwa kufanyaje? Kuvumilia, inabidi tufanyaje? Tuongee. Mimi naomba waziri unayemiliki nidhamu za michezo, jaribu kukaa na management za waamuzi. Sisi tunachoka mashabiki. Mashabiki ni wengi wanaingia uwanjani. Siku ya siku itakuja kutokea balaa hapa. Bana mimi yangu ni hayo.
Ustazi, sikiliza nikwambie, mnatoka sasa mnaelekea mikoani. Coastal Union na Polisi Tanzania. Hizo mechi mnatazama vipi ikiwa kiwango hicho?
Mechi ngumu, yani ni mechi ngumu sana ndugu yangu. Hizo ni mechi ngumu sana kwetu. Na unaona kama hivyo Karinyo kashapata kadi nyekundu, ina maana atakosa mechi 3. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana ndugu yangu. Ila nachoomba na Yanga tupambane, tuwe kitu kimoja, tushikamane katika timu, then tukikomaa tutashinda. Ya, tuna mechi tarehe 4 na tuna mechi tarehe 7, ni muda mchache. Muda mchache sana. Kwa hiyo nachomba zeni sisi tuwe kitu kimoja, tupambane katika timu yetu, tusafiri, tukaangalie kitakachotokea. Lakini nachoomba waamuzi wawe fair. Mimi na Tena mara ya mwisho, waziri wa michezo jaribu kuliingilia hili swala, kwa sababu sisi wengine hatuna dhamana yote ya michezo zaidi ya kushangilia, lakini wewe ndio umepewa mamlaka, waziri wa michezo, jaribu kuangalia swala la waamuzi, kwani kila siku nakuwa wimbo. Kama viongozi wanaosimamia michezo hii ya kuhusu waamuzi, wale ambao viongozi wao wameshinda, tumbua, watoe, waingie wengine.
Tukija tukio la mwisho la Karinyo, kadi nyekundu, unaichukuliaje ile tukio ambalo limetokea uwanjani?
Karinyo yule mimi niliona kusema kweli alimpiga yule jamaa, alimpiga japo ilikuwa ni nje ya uwanja, ile ni kosa. Kusema kweli ile ni kosa, ila kama ni kadi nyekundu ni haki kadi nyekundu, kwa sababu hata kama ingetokea upande wetu sisi tungetaka yule mtu apewe nini? Kadi nyekundu kama ni mchezaji wa timu nyingine. Lakini mimi naona ile ni kadi nyekundu. Kama kuna mengine alifanya then sijayaona. Ya.
Bwana, asante ustaz.
Mimi kwa upande wangu mimi nimeona mpira umechezwa vizuri. Kwa sababu gani? Na wale tulikuwa tunashindana nao ni wachezaji wanacheza. Kwa hiyo na wenyewe walikuwa wanahitaji nafasi hiyo hiyo. Kwa hiyo ina maana kwamba endapo hata sisi kama tungefanya makosa tusingepata hata goli moja hilo. Ina maana na wao wenzetu walimejipanga wanakuja kucheza mechi moja. Hii inaitwa knockout stage. Maana ya knockout stage, mtu unaweza ukajipanga hata miezi mitatu kwa ajili ya game hiyo moja. Lakini kwa mtu ambaye hajui mpira atakwambia kwamba tumecheza vibaya. Lakini mimi najua kwamba na sisi tumecheza kulingana na jinsi tulivyokuwa tunahitaji kucheza. Maana hii ni knockout stage. Tunahitaji ushindi wa aina yoyote ili tusonge mbele. Basi.
Unamzungumziaje Nchimbi?
Nchimbi naona ni mtu wa kawaida sana. Yaani ni mchezaji mzuri.
Sasa mponde
Ila kuna vitu ambavyo vinamkosa. Anatakiwa ajitahidi ili avipate vile vitu. Na maana kwamba anaweza akapata mpira Nchimbi, anaweza akapata mpira. Akipata mpira aelewe huu mpira anaupeleka wapi, ndio kinachomshinda tu. Lakini siko kielewa kwamba nakaa wapi na mpira huu unajiposition vipi na anaupeleka wapi. Timu yetu itakuwa nzuri sana hata kupitia Nchimbi mwenyewe. Nchimbi ni mchezaji mzuri. Ni mtu anayejituma. Anajituma sana ila kuna makosa madogo madogo. Unaona? Unaona?
Asante kaka.
Asante.
Bana, inakuwaje?
Mambo poa, niambie.
Buda.
Buda ndugu yangu.
Bana, unaizungumziaje leo Yanga kwa performance ambayo wameionyesha?
So useme Yanga, sema Yanga peponi. Hii ndio Yanga peponi. Yaani kila mtu anakufa. Kila wote amekufa. Azam amepigwa moja, Mtibwa amepigwa moja na Mungu amepigwa moja. Ah, wote amepigwa moja mpaka tunachukua ubingwa. Hii ndio Yanga peponi. Kila mtu lazima afe. Kila mtu lazima afe katika hii Yanga. Goli moja Azam amepigwa goli ngapi? Na Mungu amepigwa goli ngapi? Azam amepigwa goli ngapi? Na Mungu amepigwa goli ngapi Mapinduzi? Ah, wote wanasema wote wamekufa mbele ya Yanga. Hii ndio Yanga peponi. Kuna Yanga kama hii? Ni nani ambaye hajapita katika kisu cha Yanga katika Yanga hii? Ni nani? Lakini haya ni matokeo yake. Tuzungumze jambo lingine kwa marefari hawa. Hawa marefari kesho Jumapili lazima tukawafungie hawa. Lazima tukawafungie sala. Haiwezekani mtu akosa penalti tatu, penalti tatu mtu anabisa anadaka hivi. Mechi ya Simba na KMC pale umeona mtu kaeka kifuani hivi kaka penalti. Hapa mtu anadaka aenda nao mpira, refa anaacha penalti. Ah, marefa kweli wa TFF. Au TFF imekuwa maabara. Inawezekana TFF imekuwa maabara ya kumwandaa mtu bingwa. Kwa sababu mtu penalti za clear haika penalti. Mbona jana Simba amepewa penalti ambayo sio penalti ya Kagere? Si unanielewa? Kwa referee TFF nchi ni Yanga. Yanga ndio ina historia kubwa katika nchi kuliko timu zote. Mwalimu Nyerere alikaa pale Jangwani kupigania uhuru katika nchi ya Yanga mwaka 30 mwaka 61. Lakini timu zote hizo Simba sijui Simba 35 Sunderland, Simba ni nchi katika nchi. Simba si na Waarabu. Wao ufahamu Waarabu wanafanya nini katika nchi katika biashara ya utumwa? Leo ukishabikia Simba maana yake unashabikia biashara ya utumwa ambayo ilifanyika kipindi hicho. Yanga macho mwaka 35 malishwa na manamba wa nchi hii. Wafanyakazi wadogodogo wa nchi hii. Yanga ndo nchi hii. Unapozungumzia Yanga ndo ni nchi. Sasa wananchi wananyongwa namna hii. Penalti tatu refa anaacha. Yule refa. Kesho siku ya Jumapili lazima tukamfungia maombi. Lazima tukamfungia maombi, haiwezekani. Kwa nini watu wananyonya namna hii? Mikono mtu anadaka hivi kabisa.
Bro, ulikuwa unacheza na timu ndogo sana ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza. Wewe ulikuwa unastahili kumaliza game bila penalti. Una haki kweli kulalamikia penalti kwa timu ndogo kama ile?
Penalti ni haki. Haiwezekani kama timu ndogo au timu kubwa. Penalti ni haki. Sisi tuna madhaifu yetu sisi wenyewe kama timu. Lakini penalti maana yake ni haki yetu. Mtu anadaka, mtu anafunga, mtu anadaka, ni sio penalti. Sio penalti. Penalti sio daraja ya kwanza, usiseme daraja ya kwanza au daraja ya pili. Tunaangalia timu yoyote, timu ikiangalia na FM maana yake timu ngumu. Kwani Simba hajatoana na Mashujaa? Simba hajatoana Green Warriors, timu daraja ya kwanza? Kwa daraja ya kwanza sio hoja. Hoja unaangalia, je, hii timu hata na daraja ya kwanza daraja ya pili, mbona inanyongwa?
Neno moja kwa Nchimbi.
Nchimbi nazungumza katika nchi. Makocha wote timu ya taifa wanamuita Nchimbi. Tujiulize sisi wa Tanzania, sisi na makocha hao wazungu wote, sisi ndio na akili kuliko wazungu. Hakuna steka nchi hii kama Nchimbi. Kuna steka, kuna buseka hapa nchi kama Nchimbi. Niambie kocha gani wa timu ya taifa amemwacha Nchimbi? Niambie. Wote wanamtegemea Nchimbi pale.
Unadhani Nchimbi anaweza kupata namba katika timu ya Simba?
Katika timu ya Simba?
Kwa nani pale? Kuna winga kama Nchimbi na Masaba. Kuna nani? Sema kuna nani? Kama timu ya taifa anaanza, sembuse Simba. Timu ya taifa anaanza sembuse Simba. Huyo Nchimbi wa Simba ushasema mwaka jana mechi ya Simba na Yanga. Mpaka Pascal mkanyaga hivi pale unashindwa. Unasemaje kama tutashindwa kucheza mechi ya Simba?
Asante sana bro, asante sana.
Tumalizana na wewe.
Shari shari.
Wewe jana tulikuwepo hapa ukaahidi leo mtashinda goli 4 dhidi ya timu hii ya Ken Gold kutoka Chunya kule mkoani Mbeya.
Ni kweli niliongea, lakini nimeona ubora wao kwenye upande wa mabeki wako vizuri sana na wametusumbua, sio uongo, japo hatujapata lile goli ambalo la kutafuta nafasi nzuri, tumepata la penalti. Pia tunamshukuru Mungu kwa sababu na yenyewe limetuvusha tayari. Kwa hiyo kuongea goli 4 kweli niliongea, ila ilikuwa ni kumtishia mpinzani wangu.
Kitu gani ambacho umeona Yanga wamefeli zaidi kuweza kutawala sana mchezo wa leo na kuweza kupata magoli mengi?
Upande wa ushambuliaji kidogo naona kuna tatizo kidogo. Kwa hiyo yani kwenye upande wa ushambuliaji na katikati mpira unaenda slow sana. Kwa hiyo hilo kocha wetu ajaribu kuliangalia vizuri.
Kuna washambuliaji wengi pale ambao wamesajiliwa kutoka mataifa mbalimbali. Uwezo wao unauonaje?
Uwezo wao kama kwa moja moja tunaweza kusema huyu Kalinyo ni mzuri, ila hajapata nafasi ya kukaa pamoja na wenzake vizuri. Yuko vizuri, ameingia kipindi cha pili, bahati mbaya akapata kadi nyekundu. Hatujaelewa kosa lilikuwa ni nini, ila nadhani tutaangalia vizuri baadaye.
Umeona fresh bro.